Poa. Vipi? Vipi? Pange bana, katika watu mwanangu mwenye bahati. Wewe kuna bahati. Una bahati kubwa yani.
Unazungumza kuhusu nini? Ongea point kabisa tukujue unataka uzungumze nini.
Ehe. Yaani mimi cha kushauri. Kwa yani mpango tuje tulipe kwanza hiyo kodi. Yule sababu yule akija yule mama unamjua. Hata mia mfukoni hatuna. Sijui kama anakuja kufanya nini hapa. Lakini akija hapo mambo atakuwa mengi. Kwa hiyo cha kufanya, nenda kule unapotoga hela kule ulete tulipe.
Yaani wewe unavyoona hivi vitu viko sawa. Wewe kwako haina shida kichwani. Unavyoona wewe unavyotembea na watu wenye miaka 20, 18, 22, wewe kwako ipo sawa. Na ndivyo ilivyo, ipo sawa. Ila mimi wenye miaka 39, 40, 35, wewe hapo unafaidi sana mimi ukiniona hivyo unavyojibebea nuksi na laana, sio? Kwako wewe unaona ni sawa. Hivi mimi hata nikitaka hapa nisimame na mtu nimwambie kwamba yule pale ni mtu ambaye natoka naye. Hii inakujia akilini kweli? Yaani hata simamishe tu mtu, hata nikimleta mama yangu hapa, anafanana naye yule.
Yaani wengine tunatamani ile nafasi, yani tungekuwa nayo tu hiyo nafasi hiyo uliokuwa nayo wewe ya kuwa mtu mwenye bahati, tungefurahi kweli.
Yaani sijamtafuta tangu ile siku ambayo simu yangu iliharibika. Tangu ile siku ambayo amelipa ada mimi sijamtafuta tena. Akipiga sipokei simu, akituma meseji sijibu. Hapo penyewe unaposema kwamba tupo, aliniambia tayari nihame. Umeona? Aliniambia nihame, lakini sijahama. Kwa hapa naenda kutafuta matatizo mengine. Yaani siku zote hizo nikae kimya, siku ya shida ndo niende. Inakuja akilini kweli wewe?
Lakini mwanamke ni mtoto mdogo tu. Mwanamke anakubali kuongopewa. Wewe nenda pale ukajishushe, uanze kuongea naye kiustaarabu. Yule ama akusamee yule.
Sawa, nitaangalia kitu cha kufuata.
Ah, poa.
Ondoka. Hawa tutawapata, tukiwapata baba. Oya, haina kufagilia mtu hapo, tunamwaga damu. Ushaelewa? Hapa mikazo tu. Ukishika mwanangu hapo tunamwaga damu.
Jamani. Mdoto nakutafuta kumbe upo huku. Mbona umejinamia sana?
Kawaida tu.
Nikwambia kitu baby. Mimi leo sijisikii kuondoka.
Usikii kuondoka?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Mimi sijisikii kuondoka, sio siri. Yaani sio leo tu, yaani sio wiki wala mwezi, yaani sijisikii kuondoka.
Unajua kwanza humu sisi ndani tunakaa watu wawili. Na wote wanaume, wewe utalala sehemu gani? Au mimi na wewe tutalala sehemu gani?
Ndio ujue sijisikii kuondoka.
Achana hayo. Mwenye nyumba anakuja. Na hapa hatujui kama akikuja kuongea ongea nini. Anadai hela ya kodi hapo na hatujatoa. Na hata tegemezi la hela ndio bado hatujapata. Wewe
Mwenye nyumba na mimi sijisikii kuondoka, sijisikii kuondoka.
haya bwana, utajua wewe mwenyewe sasa.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo mwanangu leo inakuwaje?
Acha tu, yaani hapa nimekuwa isheni
Naona kuna pliti ndani. Saa 1 hii msichana yupo ndani. Yaani leo tukae wawili, yeye awepo ndani.
ndugu yangu. Nimemwambia kwenda nyumbani kwao, amekataa. Tena akanikatalia.
Anakukataliaje jamani, anakukataliaje? Yaani umeona unataka tulale wangapi? Tunalaga tu wawili, kwani hajui kama tunalala wanaume humu ndani jamani? Kwani hajui? Eh? Kwa leo mnataka mnifundishe practical, si ndio hivyo? Maana nasomaga tu kemikali, mambo mengine ya miili ya binadamu. Leo mnataka mfanye ni tufanye practical. Mmelala ndani wawili, mfanye ya kwenu, mimi nikae tu nisimame, nikae tu nawaona. Analala upande gani? Katikati, pembeni. Ah, ni mwanangu ima leo. Yaani mbona yani mimi na wewe tunajuana kwamba munkali zetu hazishikiki. Haya, unataka ukae kae ndani, unadhani mimi nakuaje? Nakuwa katika hali gani?
Wewe Jackie. Mbona Mungu, yaani mambo sio mkali Jackie na hivyo. Mbona hivyo? Eh? Huyo mwanamke mimi namwambia aondoke, amekataa kuondoka, kwani nimefanya nini? Eh?
Mmelipa kodi imelipwa huko ndani.
Nimpige?
Kodi imelipwa.
Ndio hapo tutafanya.
Tunadaiwa kodi, mwenyewe amekaa tu kimya, anatusoma. Alafu ndani tuongeze kama kuna mtu mwingine ameongezeka.
Jackie, tuta wote ndani wana shida kwa wapi?
Wote watatu. Ametuhurumia. Ametuhurumia, pesa ni ndogo, tunakaa wawili. Haya, unaongeza mwingine ndani. Inakuwaje? Mbona ima, mbona akili zako wewe? Wewe jamani. Ah, jamani.
Wewe Jackie na wewe mbona unaniweza mwanangu wewe?
Hey.
Ah. Ah. Mambo gani bwana hayo?
Hiyo kazi ingekuwa inalipa kodi. Kazi ingekuwa inalipa kodi.
Jackie, mbona ongea sana mwanangu? Ah.
Hey. Nilikuwa nazisoma baba, nilikuwa nazisoma. Naziona kwenye simu nazisoma. Leo naenda kupata tabu. Fresh. Fresh. Maabara leo naenda kuona vitu mwenyewe.